Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yenu hapa Muhammad Nassor Bachu nikiwa kutoka maeneo ya Kivule katika mji wa Dar es Salaam, Tanzania. Tukiwa leo ni siku ya usiku wa kuamkia Ijumaa insha Allah kesho, ikiwa leo sisi tumemkia na siku ya Eid yaum al-Khamis ya tarehe 13, kesho kuamkia tarehe 14, na kuonyesheni huu mwezi ambao tumeambiwa jana haukuandama, lakini leo ndio itakuwa watu watauona mwezi. Ikiwa hivi sasa ni saa 1 kamili baada salati al-maghribi, na salatu al-maghribi ikiwa inaingia saa 12 na dakika takriban 16 kwa saa za kwetu huku. Salatu al-maghribi inaingia saa 12 na dakika 16, ikiwa mpaka hivi sasa saa 1 kamili baada salati al-maghribi mwezi unaonekana kama hivi. Sijui huu ni mwezi gani muandamo, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hivyo hizi salamu zimfikie mufti wetu wa Tanzania pamoja na wengine ambao wanahusika na mambo ya Waislamu katika kadhaya hizi. Waambiwe kwamba kadhaya hizi ni kadhaya muhimma jidda, hazihitaji ushindani, hazihitaji siasa ndani yake. Huu si mwezi wa kuonekana leo. Kwa kila ambaye amezoea kutafuta mwezi muandamo, huu si mwezi wa kuonekana leo. Mwezi wa leo mpaka sasa saa 1 kamili ungelikuwa ushapotea, lakini huu mwezi mpaka hivi sasa upo, na kwa unavyoonekana huu mpaka saa 3 usiku utaendelea kuwepo. Kwa hivyo nasaha zangu kwa ndugu zangu wa Kiislamu, mambo haya ya mwezi, kama mtu kamkabidhi mtu katika viongozi wa nchi zetu hizi, basi kuanzia hii mara hii iwe ni fundisho kwamba mambo haya watu hawayapeleki kidini zaidi, bali wanayapeleka kisiasa ndani yake. Kalenda tulizoziangalia za kizungu zimesema Eid ni yaumul Jumaa. Kwa hivyo viongozi wetu wa dini wameshindwa kututangazia mwezi jana, hali ya kuwa watu wamekula viapo kwa wingi, mwezi umeonekana kwa wingi katika miji ya katika nchi ya Kenya, katika maeneo mbalimbali, na Chief Kadhi Kenya akakataa kutangaza mwezi kwa kuwa yeye hajaridhika nao. Lakini namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wakawa tayari baadhi yao kumpinga Chief Kadhi. Kwa hilo tunawapongeza kwa kuchukua msimamo wa kijasiri. Hivi ndivyo ilivyo. Baada ya mtu kumdhihirikia haki, hata kama kiongozi hataki kuitangaza, basi ni wajibu wake kuifuata. Kwa hivyo Waislamu wote wawe makini katika masala haya, wasije wakakutana na yale ambayo watakutana nayo makafiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makafiri wakiwa ndani ya moto wa Jahannam watasema, Rabbana inna ata'na sadatana wa kubaraana faadhalluna sabila, ewe Mola wetu, hakika sisi tuliwatii sadatana, viongozi wetu, wa kubaraana, na wakubwa wetu, tulipowatii faadhalluna sabila, wakatupoteza katika njia ya sawa. Rabbana, ewe Mola wetu, faatihim dha'faini min al'adhabi, tunakuomba uwape adhabu ziada mara mbili, wal'anhum la'nan kabira, na uwalaani laana iliyokuwa kubwa. Haya maneno watayasema makufar katika moto wa Jahannam. Tunahofia baadhi ya Waislamu kukutana na hali kama hii kwa kule kuwatii viongozi katika mambo ambayo yana makosa ya wazi. Mpaka hivi sasa mwezi ambao ulitarajiwa kuonekana leo muandamo haujaondoka. Narudia tena, huu hautarajiwi kuondoka mpaka saa 3 au saa 4. Huu ni mwezi mkubwa sana sana, zaidi ya sana. Mimi nipo nao masafa ya mbali sana, najitahidi kuuvuta na bado naupata. Kwa hivyo nadhani hili litakuwa ni fundisho. Baada ya leo watu watakuwa makini sana katika masala haya ya mwezi. Wakiambiwa mwezi umeonekana, wachukue maamuzi ya kufunga au kufungua, na sio kusubiri watangaziwe na viongozi hawa ambao kwa yakini kabisa mwezi unaonekana, kisha hawako tayari kuutangaza, imma kwa sababu ya siasa au kwa sababu ya kufuata kalenda za wazungu. Fanasalullah alafiyata wassalama, walhamdulillahi rabbil alamin. Mzee Bilal yupo hapo? Mzee Bilal anaoa nadhani.
Au nyota ile mimi sioni vizuri.
Mwezi.
Hebu nyinyi mnaona?
Mwezi ule. Mwezi huo.
Ni mwezi au ni nyota ile?
Mwezi huo.
Ni mwezi eh?
Mwezi kabisa, mwezi kabisa.
Jamani mimi mbona kana naona kama nyota hapa?
Mwezi.
Tena hapo ndio umekuta uzuri.
Tena umeukuta uzuri.
Mwezi eh?
Nyota hapo juu yake.
Nyota ipo juu yake.
Juu yake unavyoiona hapo na nyota.
Hivi jamani mwezi muandamo unakuwa hivi? Nyinyi mshawahi kuangalia mwezi muandamo?
Bana tunaujua bana, sio mkubwa.
Ala eh?
Oh, mwezi mkubwa tena mkubwa sana.
Labda tukimaliza salatul isha tuje turekodi tena. Baada ya sala isha, huwa huondoki ule.
Huo labda kwa saa 1:30.
Barakallahu fikum.